الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. اللهم صل على النبي محمد ما حي الحيا أرضا وما شهقت بتسليم فمه. يا رب صل عليه ما سبحت فوق السماء الأنجم، ما اخمر حد الأقحوان على الندى، ما حام حول حمى حرامك محرم. جمع الكريم ولا الحضور الكريم، أحييكم بتحية الإسلامية الخالدة، تحية أهل الجنة، تحية مثل شهد بالزلال وكالمسك الزكي وكاللآل. لكم مني سلام من فؤادي كماء المزن يسقي كل آل. سلام لو رآه الناس يزهو لمدوا نحوه كل الأيادي، ولكني أخص به أناسا هم الأقمار من بين العباد. كيف لا وقد شرفونا بحضوركم في هذه المسجد الجميل، مسجد أبو الأنبياء إبراهيم، عليه وعلى نبينا أفضل صلاة وأتم تسليم. فأحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu katika iman, ahibati fillah, nimekutoleeni salamu ambayo ni tahia ya ahlul janna, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema, tahiyatuhum fiha salam, salamu yao wakiingia peponi itakuwa ni salamu. Na ndiyo salamu ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala aliwafundisha mitume wake, kiambia wasalamun alayhi, kama ilivyopokelewa katika Qur'an, kama ilivyokuja katika ayati za Qur'an. Natoa shukrani zangu za dhati baada ya himdi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa uongozi wa msikiti kama vile huu, imamu wetu na hudhuri yote hii tayyiba. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama jama'ana fi hadhihi almajlis an yajma'ana fi dari karamatihi yawma la daran illa dara. Mtume alayhi salatu wassalam katika mafundisho yake alitaja maneno mazito sana, asema majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa haffatuhum ar-rahma wa dhakarahum Allah fi man inda. Mtume alayhi salatu wassalam asema hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, hii ni nyumba ya nani? Nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la kukusanyika kwao ni nini? Hawapigi fujo, hawafanyi zogoro, hawaleti tabu. La, yatluna kitab Allah, wanasoma kitabu cha Allah, wanasoma Qur'an, wayatadarasunahu bainahum, na wakidarasishana. Kusoma Qur'an na kudarasishana Qur'an yaingia kudarasishana yale mambo ambayo kwamba yanahusiana na Qur'an, watu kusoma fiqhi, kusoma hadithi, kusoma ahkamu mbalimbali katika masajid za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wasalam asema hawa watu malipo yao ni gani? Asema illa nazalat alayhim sakina, watateremkiwa na utulivu. Wallahi, ukiwa na imani ya kweli, hisi katika moyo wako utahisi sahi upata utulivu. Sababu mketi fi jambi akhika almuslim, pembeni ya ndugu yako Muislamu, watastami ila kalamillah wa ahadithi rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam asema hawa watu bishara yao watateremkiwa na malaika, rahma kwao itateremka, na Allah subhanahu wa ta'ala atawataja kwa viumbe ambao kwamba wako nao. Viumbe walioko kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni almalaika kiramul barara, ambao kwamba Allah tabaraka wa ta'ala sema la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hao ndio ambao kwamba saa hii Allah tabaraka wa ta'ala anataja jina lako, kama waitwa Muhammad, waitwa Isa, waitwa Ibrahim, akutaja jina lako mbele yao. Falidhalika hii ni neema kabira, na si kila mmoja yaweza kupata neema kama vile hii, illa man an'ama Allahu alayhi wa arada Allahu bihi alhidayah. Sababu Allah tabaraka wa taala sema faman yuridi Allahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam wa man yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan kaannama yas'adu fi as-sama kadhalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yaqilun. Yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atataka kumpatia hidayah, basi atamfungulia moyo wake katika Uislamu, atamfungulia moyo wake katika kupenda mambo yanayoendana na Uislamu, kupenda durusu, kupenda mihadharat, Kupenda kusikiza Qur'an, kupenda kusikiza maneno mazuri. Huyo mtu ambaye kwamba Allah atamtakia khairi. Waman yurid an yudhilla, na yule mtu ambaye kwamba Allah hatotaka kumpatia khairi, yaj'al sadrahu dayiqan, atafanya moyo wake utakuwa wabana, moyo wake hauna furaha. Akihudhuria majalis za khairi asikia tabu, hatamani yuatoka. Utakuta mwingine atatoka msikitini kusikiza majlisi ya khairi, ataenda kuketi katika majlisi nje, atakunywa kahawa peke yake mpaka time ya isha itafika. Ma indahu khair amala, hana khairi yoyote ambayo kwamba amefanya. Huyu nani? Arada Allahu an yudhilla, Allah ametaka kumpoteza. Yaj'al sadrahu dayiqan harajan kaannama yas'ad fi sama, kana kwamba yapanda mbinguni, kutokamana na tabu na dhajar na shida ambayo kwamba anaipata. Lidhalika ni neema kabira Allah subhanahu wa ta'ala kukuneemesha kuweza kuketi kuhudhuria majalis za ilmu. Allah tabaraka wa ta'ala yajua na Mtume alayhi salatu wassalam wafahamu ya kwamba si kila mmoja ambaye kwamba anakuja msikitini kuswali alikuwa na tamaa ama alikuwa na mpango wa kubaki msikitini. Pengine mtu alikuja tu kuswali, alikuwa na haja zake, lakini kaona darsa akaamua atulie. Nao kadhalika Mtume hakuwasahau, akawapatia bishara. Mtume alayhi salatu wassalam asema katika hadithi, ulaika malaika, wako malaika sayahuna, malaika ambao kwamba wao hutambaa na hutembea, yaltamisuna majalis adh-dhikr, wakitafuta vikazi, vikao ambavyo kwamba atajwa vikao hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Wakipata vikao kama vile hivyo, waitana wasema halummu ila hajatikum, halummu ila hajatikum, njooni katika ile taabu ama ile haja, shida yenu ambayo kwamba walikuwa mkiitafuta. Wanaambizana malaika ba'dhum ba'dha kwamba njooni jamaa, tumpata kikao fulani cha kheri, twendeni na sisi tukaketi tusikize kheri. Hao malaika Allah amewaumba kwa kazi hiyo peke yake. Wakifika katika kikao hicho, madha yafalun? Atuambia Mtume alayhi salatu wassalam, wakifika katika kikao kama vile hicho, yajlisuna yastami'una ila dhikr, huketi na wao wakisikiza ile maneno ya kheri ambayo kwamba yanatolewa. Wakishaketi wakimaliza, humaki majina ya watu wote waliohudhuria katika kikao kama vile kile, waenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakifika kwa Allah tabaraka wa ta'ala, umwambia ya Rabb, katika safari yetu ya leo tutapatana na watu fulani na fulani. Mtume asema mmoja wetu atataja jina lake na la babake na la babu yake. Majina yako yote matatu utajwa, malaika washakuandikia jina lako. Kisha wapeleka kwa Allah, wasema katika vikao vile pana fulani tuwakuta unketi wasikiza khairi. Allah tabaraka wa taala atawaambia madha yuridun au madha yatlubun, hao waja wangu tafuta nini? Wasema hum yatlubuna maghfirataka, watafuta msamaha wako ya Allah. Allah atawaambia malaika wake, ishhadu anni qad ghafartu lahum, shuhudilieni ya kwamba mmewasamehe hao wote walioketi katika vikao vya kheri kwa lengo la kusikiza kheri. Malaika wataona kwamba alikuwa kuna watu wengine walikuja msikitini walikuwa hawana habari ya kuketi kwenye muhadhara, alikuwa hawana mpango huo. Malaika wanasema ya Rab, kuna watu wengine walikuwa mketi katika muhadhara, hunaka fulan laysa minhum lakinahu marra bihaja, kuna fulani yakuwa katika wao katika kikao kama vile hicho, lakini alipita tu katika shida yake, akasikia watu huzungumza kheri, akasema wacha na mimi nketi nisikize, baadaye nitaondoka. Naye pia akatenga dakika zake 30 40 akasikiza. Baada ya kuisha muhadhara kaenda zake nyumbani. Allah anamwambia wa huwa, na yeye kadhalika, ghafartu lahu, nimemsamehe. Wa huwa lam yakun lahu, lam yatla ala bali an yajlisa fi majlisin yastami'u dhikr, lakinahu jalasa lihajatin ma. Hii haikuingia katika akili yake kwamba aketi asikilize majlis kama vile hizi. Lidhalika hii ni khairi kubwa ibadallah. Ijtimaa kama vile hii mubaraka ndio vikao ambavyo kwamba zuhurullah, vikao ambavyo kwamba vaonyesha maua ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa tuelewa time kama vile hii ikhwani, kuna ndugu zetu kama vile sisi wana miaka kama vile yetu sisi, wana nguvu kama vile zetu sisi, Allah subhanahu wa ta'ala lam yuwaffiquhum. Wengine sahi wako wanketi katika vikao wakipiga story ambazo kwamba hazina faida. Wengine sahi wapo katika munkarati mbalimbali wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah akhtarana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua sisi. Lidhalika, kutokamana na mukaddima kama vile huu, waqfa ambazo kwamba tutazitoa, visimamo tutavovitoa katika darsa yetu kama vile hii, itakuwa ni waqfatun ma'a muhasabati nafs, waqafati.
Katika mtu kuhesabu nafsi yake maa nihayati al-am, ikiwa leo tuelekea ukingoni wa mwaka huu 1445 mwaka wa Hijiria sahihi, tunkaribia kumaliza, haikubakia kwetu ila juma moja itakuwa imemalizika. Kwa kuwa ninapata fursa kama vile hii, nikaona wacha nitoe risala ya mwaka ambao kwamba kila mmoja miongoni mwetu atanufaika nayo. Pengine malaika wataandika, ya Rab, katika kikao fulani walikaa fulani na fulani wakakumbushana kuhusu jambo fulani, ya Rabbi jalia jambo hili liwe ni sababu ya wao kusamehewa madhambi yao na wao kuingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, waqafatun ma'a muhasabati an-nafs, visimamo katika kuihesabu nafsi ya binadamu. Tuelewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu baada ya kukamilika mwanadamu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud, Allah Mtume alayhi salatu wassalam wasema, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfukhu fihi fayu'maru bi arba'in bikatbi rizqihi wa ajalihi wa 'amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Fawallahi alladhi la ilaha ghayruhu inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi'amali ahli al-jannati fayadkhuluha. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, asema Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, akitukumbusha tujue sisi kabla tujaenda kuitaja hii nafsi, tujue marhala zetu ni zipi, ili ninavyokuambia Muislamu uihesabu nafsi yako, ujue ni marhala gani ambazo kwamba Allah, stage gani ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezitumia kukuleta we mpaka leo ukawa fa khalaqaka fasawaka faadalaka, akakuumba akakufanya ukawa sawa sawa. Mtume asema mmoja wenu maumbile yake hukusanywa katika tumbo la mamake siku 40, akiwa ni nutfa, akiwa ni tone la manii. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha anakuwa pande la damu. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha anakuwa pande la nyama. Thumma yursalu ilayhi, akishakamilika kuwa pande la nyama, Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma malaika. Huyu malaika akifika, fayanfukhu fihi, anampulizia roho. Fayumaru bi arba'in, anaamrishwa kuandika mambo manne. Jambo la kwanza, bikatbi rizqihi, aandika riziki yake. Wa ajalihi, aandika umri ambao kwamba ataishi dunia yake, katika dunia yake. Wa amalihi, na anaandika matendo ambayo kwamba atayafanya. Kadhalika wa shaqiyun au sa'id, yuandika yeye ni mwema ama ni muovu. Sasa Muislamu katika wakfa hadithi kama vile hii yabidi usimame ukihesabu nafsi yako. Mwanzo ujue min aina ant, untokea wapi wewe. Wa madha yajibu alaik, ni kipi ambacho kwamba kinakupasa wewe ukifanye. Wa madha faalt, na umefanya nini. Wa ila mata wa ila ain, na waelekea wapi na mpaka lini. Nafsi yako yabidi uifanyie muhasaba kama vile huu. Lidhalika wakfa ya kwanza ambayo kwamba yatakikana Muislamu atambue hii wakfa ya muhasabatu nafs, aya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na mmoja wenu atizame ni kipi ambacho kwamba amekitanguliza kwa ajili ya siku yake. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akikoti maneno ya Abdullah bin Abbas na baadhi ulama wakielezea aya kama vile hii, wasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu. Una mambo mangapi umefanya, una mema mangapi umefanya. Qabla an tuhasabu, kabla hamjakuja kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hesabu manake nafsi yako ukiwa katika dunia. Ulama wanatuambia kullu man hasaba nafsahu, man hasaba nafsahu fi dunya huwina alayhi alhisaba yawm alqiyama, yule ambaye kwamba atahesabu nafsi yake duniani, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsahalishia hesabu yake siku ya Kiyama. Limadha? Sababu yeye alitambua nafasi ya nafsi yake na akaamua kufanya yale ambayo kwamba anayataka Allah.
Muhasabatu nafsi madha yani? Watizama wewe unatakikana ufanye nini na wewe ushafanya nini, una mapungufu gani ambayo kwamba yatakikana wewe uyatekeleze. Hadha huwa muhasabatu nafsi. Lidhalika ulama wakatwambia hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu au wanzuru a'malakum qabla an tunzaru, tizameni amali zenu na yapimeni amali zenu mnazozifanya kabla hamjakuja kuwekwa katika mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wudhi'a alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wa wudhi'a almizan, rufi'a almizan, itawekwa mizani yawm alqiyama, na utaletewa kitabu chako kitawekwa katika mizani kisha kitapimwa. Ikiwa anta ma hasabta kitabak wama hasabta a'malaka fi dunya famadha satujibu inda Allah tabaraka wa taala. Allah sema wanadau almawazin alqista liyawm alqiyama, tutaweka mizani kwa uadilifu yawm alqiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna nafsi ambayo kwamba itadhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama ilikuwa mfanya khairi mithqali ya habata khardal. Ulama watuambia habati khardal ni gani? Ukifungua dirisha lako usubuhi, ikiwa watoa ule mwanga usubuhi, fungua dirisha lako, ukitizama katika ule mwanga ukiwa pembeni, utaona kana kwamba pana vitu vidogo vidogo, chembe ndogo ndogo za pita katika ule mwangaza. Hadhihi hiya alkharaj. Allah asema ukifanya amali mithqala habatin min khardalin ataina biha, Allah subhanahu wa ta'ala ataileta amali yako, wakafa bila hasibin. Yatosha sisi kuwa ni watu ambao kwamba tuhesabu vizuri. Sasa ikiwa ukuhesabu nafsi yako duniani fi saghiratin au kabiratin, utakutana na kitabu ambacho kwamba la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, haikuacha amali ndogo ama amali kubwa ila kile kitabu imeandika. Wawajadu ma amilu hadira, utakuta zile amali ambazo kwamba umezifanya ziko mbele yako. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Allah subhanahu wa ta'ala hakudhulumu wala hamdhulumu mtu yoyote. Hadhihi hiya almuhasaba, huu ni muhasaba ambao kwamba utakuwa mbele ya Allah. Lidhalika in lam tahsib nafsak, in lam tuhasib nafsak wa tuatibuhu wa tusawibuhu wa tuslihuhu wa anta fi dhahri al-ard sayuhasibuka Allah yawm al-qiyamah. Ukiwa hutahesabu nafsi yako leo hii ukiwa katika mgongo wa ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhesabu katika ukienda katika mbele yake. Wakfa ya kwanza ikhwani, eleweni, inna kulla ma ra'atuhu ainuk, kila ambacho kwamba jicho lako imekiona, au sami'at bihi udhunuk, ama sikio lako imekisikia, min hadhihi dunya, katika dunia kama vile hii, sayaulu ila kharabin, itaenda itaharibika. Ushawahi kuona nyumba nzuri katika maisha yako? Ushawahi kuona gari zuri katika maisha yako? Ushawahi kuona kitu kizuri katika maisha yako? Hiki kitu chote kitaharibika na kitatoka. Qala Allah Ta'ala, hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Mpaka pale ardhi itapopendeza. Ukiona ardhi yatoa mazao yake, imekuwa nzuri, kila mmoja akawa anaitamani. Wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, wakadhania wale watu wenye ardhi, wakayakini watu wenye ardhi ile kwamba wataweza kunufaika nayo. Pengine mtu alipanda mazao yake, pengine mtu alijenga nyumba yake, pengine mtu aliandaa vizuri garden lake, akitamani na akihisi kana kwamba atakuja kunufaika nalo. Ataha amruna laylan au nahara, inkuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuondoa kitu kama vile hicho, sawa ikawa ni mchana ama usiku. Faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams, Allah akajalia ardhi kama vile hiyo ikawa haiko, ikawa ni kana kwamba imetolewa mazao yake, imetolewa yale mazuri ambayo kwamba yalikuwa katika ardhi ile. Mfano mzuri, baba, wewe ulilea mtoto wako vizuri, ukatamani ya kwamba yauma ma utanufaika na mtoto wako, lakin faqabadahu Allah tabaraka wa taala qabla an tantafi'a bih, Allah subhanahu wa ta'ala akachukua roho yake kabla hujanufaika nayo. Mtoto akamwona babake antafuta mali, kapata mali vizuri, Akadhania ya kwamba mali kama yale ya babake atanufaika nayo na babake ataendelea kuishi nayo kwa furaha baada ya kuwa na akili. Allah subhanahu wa ta'ala akachukua roho ya babake. Mtu ambaye kwamba alikuwa yataka kuoa, tayari bibi ashapambwa vizuri, akitarajia kwenda kumchukua. Fa ukhidhat ruhuha lailatal arsi. Sasa ukishajua haya ni nini, manake andaa zadi njema, andaa ile zawadi ambayo kwamba itakunufaisha wewe ikiwa ardhi yako bado iko khadra, bado iko ya ujani, bado iko na kheri zake. Manake ni nini fumbo la kutumia umri wako vizuri? Kwamba umri wako mzuri ulionao utaondoka, amali zako zote unazozifanya itafikia wakati utashindwa kufanya. Tazawad min ad-dunya fa innaka la tadri idha janna alayka laylun hal ta'ishu ila al-fajri fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin 'asha tulan min ad-dahri wa kam min fata amsa wa asbaha dahikan wa akfanuhu fi al-ghaybi tunsaj wa huwa la yadri faman 'asha alfan au alfaini fala budda min yawmin an yasira ila al-qabri. Tengeza zadi njema duniani. Tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri, hujui wewe ikifika jioni, je itafika alfajiri tena ukiwa uko hai? Wangapi katika watu walikuwa na afya njema wakafariki tukiwa tunaona nasiha zao? Wangapi walikuwa ni wagonjwa mpaka familia ya tamani huyu mtu si afe. Mwamuuguza mtu miaka 30, 40 ama miaka 10 hapo kitandani. Kuna nyinyi katika familia wazima waondoka. Wa kam min sahihin mata wa kam min saqimin asha tulan min ad-dahri wa kam min fata, wangapi katika vijana amsa wa asbaha dhahikan, ameketi usubuhi marauka usubuhi akiwa yafurahi, na kadhalika mchana akiwa yafurahi, jioni kamfikia akiwa yafurahi, lakini kumbe sanda yake taimu ile iko yaandaliwa, yeye akiwa afahamu. Amsa wa asbaha dhahikan wa akfanuhu fil ghaibi tunsaj wa huwa la yadri faman asha alfan au alfain fala budda min yawmin an yasira ila alqabri. Kama ulikuwa na miaka 30, 40, 50 na umepangiwa uishi miaka 52, basi ishapungua tayari, na huu mwaka waenda. Fanya muhasabatu nafs, kitu kizuri cha umri wako unachokiona, kitu kizuri ambacho kwamba wakisikia utambue ya kwamba kitaondoka. Waqfatu thania, kisimamo cha pili, dhihabu amin wa dukhulu amin, kuingia mwaka, kutoka mwaka na kuingia mwaka mwingine. Yatanabahu bihi almuslim, muislamu anatanabahi ila anna dhalika yazdadu bihi qurban min ajali, kwamba hizi umri na hizi miaka waendelea wazidi kufikia kiyama chako, wazidi kufikia ajali yako. Tunatoa mfano hapo karibu, kama wewe uliona umeandikiwa miaka 30 utaishi, sasa hivi una miaka 48, maana yake ishapungua, bado miaka miwili utaondoka duniani wewe. Kama wajiona wewe ni kijana una miaka 20, pengine umepangiwa utakufa ukiwa na miaka 21. Sasa isi mwaka unapotoka si kama vile wanavyofanya baadhi ya Waislamu na mimbabi tanbih, afurahia kila mwaka unapopinduka, yuaona kwamba mfuraha kwake, ilhali hii kitu ya kufikisha katika ajali yake. Wewe umejiandaa nini katika kiyama chako kikikaribia qiyamatuka sughra, ambacho ni umri wako kupungua. Lidhalika dukhulu amin wa khuruju akhar tanbihun yatanabbahu bihi almuslim anna dhalika yazdadu bihi qurban min ajalihi ila an yasila maw'iduhu, mpaka ufikie muda wake wa kuondoka. Fayantaqilu min hadha ad-dar, akaondoka katika dunia kama vile hii, ila darin ukhra, katika nyumba nyingine. Falaqil, sasa mtu mwerevu, mtu mwenye akili, man yatafakkaru, ni yule ambaye kwamba atafikiria, wayatadabbaru, na atatadabari kadhalik, atafanya tadabbur na kuzingatia. Kisha wanadhara ila sahifatihi, akatizama ile safha yake, nyaraka yake na kitabu chake, ni nini ameandika. Ulama watuambia katika muhasabatu nafs, wewe jifanyie muhasaba, kuwa na tabia yako ya kufanya muhasaba. Wafanya vipi? Siku ya leo tizama, toka usubuhi imetoka mpaka saa hii, una khairi ngapi ambapo kwamba umeifanya? Una maneno mangapi ya khairi umeyazungumza? Na una maneno mangapi ya shari umeyazungumza? Una shari ngapi umezifanya? Hadhi muhasaba.
Muhasaba, sababu hizi amali na haya matendo, innama hiya kitabuka, hiki ndicho kitabu chako utachopatiwa yawm alqiyama. Anta tumlihi ma tasha, waandika katika kitabu hiki utakacho. Ukitaka ukute sala, khalas, ukisali sana utazikuta. Ukitaka ukute sadaqa, ukitoa sadaqa sana utakuta. Ukitaka ukute Qur'an, ukisoma sana Qur'an utakuta. Barakallahu fikum sheikh. Lidhalika hadhihi almuhasaba. Alwaqfatu thalitha, waqfa ya tatu katika waqafati ya muhasabatu nafs. Waqfatu rabi'a thalitha, waqfatu thalitha, waqfa ya tatu, dhihabu hadha alam. Barakallahu fikum, kuondoka mwaka kama vile huu, yani dhihabu akthar min milioni daqiqa min faraghik, manake ni kwamba zinaondoka zaidi ya mamilioni ya dakika katika faragha yako, wa min umrika, na katika umri wako. Qalbuka fihi qurabatu 40 miliona nabza. Ulama wanatuambia moyo wako yawezekana ukawa na takriban milioni 4 unatoa pumzi zako. Kama impita mwaka mmoja zikaondoka mathalan milioni 3 za pumzi zako, manake pumzi zako zaendelea kupungua. Na haya ni maneno ambayo kwamba tumerejelea kuyataja, lakini ni tanbih na taakid. Ufanye muhasabatul umr, muhasaba wa umri wako. Ant عندك 20 sana, عندك 30 sana, كم ساعات في هذه السنوات أنت استخدمتها في طاعة الله، وكم ساعات في هذه العمر أنت استخدمتها في معصية الله. Katika umri wako untumia saa ngapi, untumia time ngapi wewe ukiwa muasi Allah subhanahu wa ta'ala? Na kadhalika umetumia time ngapi ama masaa mangapi ukiwa wafanya khairat. Kadhalika waqfa min waqafati muhasabati an-nafs anna alhawaditha, kwamba matukio, alhawadith, matukio ambayo kwamba yanatokea, fatashhadu fihi ikhwanuk, ukaona wewe ndugu zako wanatangulia katika matukio kama vile hayo. Tuna mfano mzuri sisi, mfano huu mzuri kwetu kwa ibra, lakini ni mchungu kwa matokeo yake. Illa man tadabbara. Ndugu zetu wangapi ambao kwamba kila siku wanatoweka katika aradhi almuslimin, mathalan Gaza, kila siku annas yamutun, atfal, rijal wa nisa. Hadhihi alhawadith allati tahduth, yale matukio ambayo kwamba hutokea, pengine pana tukio alikuwa limeandikiwa mwenzio kijana kama vile wewe likamuondoa wewe, Allah subhanahu wa ta'ala amkutolea. Sasa fi kulli yaum kuna sababu miongoni mwa sababu za mauti yako wewe zapita. Wewe kila siku wavuka barabara, watoka upande huu uenda pande nyingine. Wangapi katika jamaa zako wafahamu mvuka barabara tu akapigwa na gari akafariki? Kuthur. Wangapi wamfariki kwa ajali? Wewe wapanda tuktuk ukiwa salama, wapanda Honda yako ukiwa salama, wenda town na kurudi kila siku ukiwa salama. Sababu ngapi za mauti wapishana nazo katika safari yako ya dhihaba iyaba, kwenda na kurudi? Lidhalika kullu am, mwaka ambao kwamba wapita na hizi hawadith ambazo kwamba zapita, khudh fi dhalika ibratan, chukua katika dhalika mazingatio katika matukio kama vile haya. Hesabu nafsi yako, ya Rabbi, lau mimi saa hii nikavuka barabara nikafariki, madha qaddamtu lighadin, nimetanguliza nini kwa ajili ya kesho wangu? Hawadith al-ayyam, at-tadabbur bihawadith al-awam, mtu kuweza kutadabari na kuzingatia kutokamana na matukio ambayo kwamba yanatokana katika miaka kama vile hii. Kadhalika katika wakfa nyingine ambayo kwamba yatakikana mtu awe nayo, wakfa ya muhasabatu nafs. Na mtahamaki, wakfa zote kama vile hii zafungamana na umri. Sababu tunaposema nafsi yako tunazungumza umri wako. Ukiwa wewe una umri wa miaka 30, manake nafsi yako ndio yenye umri kama vile huo, haupishani na nafsi yako. Lidhalika ndio maana tuzingatia sana katika jambo la umri, na utaona tutaja sana, sababu hii ndiyo hesabu nyepesi ambayo kwamba wewe waweza ukaifanya. Anasema wakfa nyingine, dhihabu amin, kuondoka mwaka.
Wa majii amin akhar, na kuja mwaka mwingine, yani ziyadatun fil umr wa taqaddumun fi sinni, humaanisha ya kwamba umri wako wazidi na miaka yako huzidi. Una miaka 300, una miaka 2, ukipita mwaka una miaka 3, maki umri wako umezidi. Ona hii point, umri wako wazidi kila am. Madha yaqulu Sheikh? Fahal nuhibbu albaqaa kama ahabbahu salaf? Sasa je, sisi tupenda kubaki kama walivyobakia, kama ambavyo kwamba walivyopenda waliokuwa kabla yetu? Waliokuwa kabla yetu kadhalika habu albaqa. Hakuna mtu ambaye kwamba yuondoka duniani akiwa yopenda. Kama ulama wanataja wakfu wasema, ataita fi dunya raghima, unkuja katika dunia ukiwa hutaki kuja. Ndio maana mtoto akizaliwa anakuwa analia. Ndio maana ile beti yasema, waladatka ummuka yabna adama bakiyan wannasu hawlaka yadhhakuna surura fajhad linafsika an takuna idha bakaw fi yawmi mautika anta dhahikan masrura. Unkuja duniani wewe ukiwa walia. Mtoto alikuwa shazoea makazi ya tumboni kwa mamake. Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa katika tumbo kama vile hii, akaja duniani. Fajaa fi dunya wa huwa bakia, akaja duniani akiwa alia. Qala waladatka ummuka ya ibna adama bakiyan wannasu hawlaka yadhhakuna surura, na watu pembeni ucheka wakiwa na furaha. Baba apatiwa taarifa bibi yake anajifungua, unakuwa na furaha kiasi gani? Furaha kubwa. Ha, mtoto wa kiume ama mtoto wa kike, kijana ama binti, alhamdulillah. Utapigia marafiki zako, utaweka status, masha Allah, alhamdulillah, napata mtoto. Furaha. Ile mtoto alipokuwa toka alitoka akiwa alia. Wannasu haulaka yadhakuna surura. Sasa Mtume atuambia ama mshairi atuambia, fazhad li nafsik, fanya ibada nyingi kwa ajili ya nafsi yako, liyakuna yauma mautika idha bakau, ili iwe siku ya mauti yako wao wakilia, anta dhahikan masrura, wao ukiwa na furaha wacheka. Hakadha muhasabatu nafs, lianna al-a'mara takhruj, al-a'mara tazid, ibaratan annana nanqusu min a'marina. Umri unavyokwenda na umri unavyozidi ni ibara ya kwamba umri wetu sisi wapungua. Lidhalika watuambia ataita fi dunya raghima wa satakhruju minha raghima. Mtu anakuja duniani akiwa na tamaa, akiwa hana tamaa ya dunia, akiwa haitaki dunia, lakini akiketi anaipenda dunia mpaka atakuja kutoka duniani ikiwa atoka atamani. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam siku moja ataja maneno mazito mbele ya masahaba zake, awaambia sahaba zake, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaah wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaah. Mtume azungumza maneno haya mbele ya masahaba zake, asema yule ambaye kwamba atapenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika Allah atapenda kukutana na yeye. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaah, yule ambaye kwamba atapenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika Allah atapenda kukutana na yeye. Wa man kariha liqaa Allah, na yule ambaye kwamba atachukia kukutana na Allah, kariha Allahu liqaah, kadhalika Allah atachukia kukutana na yeye. Masahaba wakahamaki wasema, ya Rasulullah, maneno haya wazungumza mazito sana. Je, wamaanisha kuchukia mtu kukutana na Allah ni kwa kuchukia kifo, ama kupenda kukutana na Allah ni mtu kwa kupenda kifo? Ikiwa ni hivyo, basi sote hatupendi kufa. Hakuna binadamu ambaye kwamba wapenda kufa. Lakini Mtume akawaweka sawa fahamu zao, kwa sababu zilikuwa ni fahamu za kibinadamu. Kila mmoja yupenda kuishi, hakuna mtu ambaye kwamba yupenda kufa. Hata kuna mtu mwingine ukuta mfiliwa na mamake ama babake ama ndugu yake ama mwanae, utasikia apiga kelele, oh, bora angekufa mimi. Akija malakul maut akakwambia, wachagua vipi baba? Tunkuja sisi tutaka tutoe roho na watoto wako wawili na wewe, wachagua tukutoe wewe ama tumchukue mtoto wako? Chagua nini sha? Utaambiwa mchukue mimi, acha watoto wangu. Kila mmoja apenda kufa. Ndio maana hata yule mtu ambaye kwamba atakuwa alia shakufa tayari mwenzie, alia basi nzikeni pamoja naye mkimuingiza kaburini, alafu mkamwambia haya sasa weka ule ubao, mwenyewe atasimama. Ama ukimshika mkono asema niacheni, ilhali mguu wa pili watoka nje.
Hakuna mtu ambaye kwamba apenda kufa, kila mmoja anachukia kufa. Lidhalika masahaba akasema, ya Rasulullah, ikiwa ni mtu kuchukia kukutana na Allah, je kwa kuchukia kufa? Mtume akaweka sawa, pia la, sahaba zangu, hakuna mtu ambaye kwamba apenda kufa, lakini mtu ambaye kwamba yupenda kukutana na Allah ni yule mu'min ambaye alifanya muhasaba ya nafsi yake, alladhi asha fi dunya wa huwa ya'lamu annahu makhluqun dhalil, akiwa atambua kwamba yeye ni kiumbe mdhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ya'lamu annahu makhluqun, akiwa atambua kwamba yeye ni makhluq ameumbwa, wa mas'ulun amama Allah, na anatambua kwamba atakuja kuulizwa mbele ya Allah. Huwa makhluqun ya'lam, atambua kwamba yeye ni kiumbe, wa ya'lamu annahu mukallafun, ajua kwamba yeye ankalifishwa kufanya amali na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mwanadamu akishajua haya atafanya ya kheri duniani, atahesabu nafsi yake, atafanya kila jambo ambalo kwamba litamuokoa na ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu akiwa anakufa, malaika watakuja, watampatia bishara, watamuonyesha yale mazuri ambayo kwamba ataenda kukutana nayo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Yule mtu ambaye kwamba aliishi duniani akitambua kwamba yeye ni kiumbe, amekalifishwa na Allah kufanya amali, amekatazwa na Allah kufanya baadhi ya maovu ama kufanya maovu, akaishi katika dunia yake akiwa anapatiliza kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mtu ukifikia roho yake ataka kutoka, watateremka malaika, tatanazzalu alayhi almalaika, humteremkia yeye malaika, wamwambia la takhaf, usiogope, wala tahzan, wala usihuzunike. Kisha wanamwambia wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, humpatia bishara ya pepo ambayo kwamba alikuwa akiahidiwa duniani. Sasa hapa ataonyeshwa. Allah mtuletea baadhi ya vitu vio ni ibra. Wewe una simu yako saa hii, waona inaweza katokea tukio pale ukarekodi baadaye, ama baadaye ukaja ukatizama ile simu yako una tukio kama lilivyo. Ama nyinyi mna television nyumbani kwenu, mna television nyumbani kwako, watizama tukio pengine lilitokea Nairobi, watizama hapa live. Sasa kadhalika amali zako hizi ni ibra. Kama binadamu ameweza kudhibiti kitu ikaja wewe ukikishuhudia kama kilivyo, niambie Allah subhanahu wa ta'ala asema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Huzungumzi kauli mpaka kauli Allah subhanahu wa ta'ala idhibiti kuanzia mwanzo wazaliwa mpaka wafa, na memory Allah haijai, hautapata siku imeandikwa memory full, hakuna. Lidhalika Allah yuandika kila kitu. Sasa huyu mu'min ambaye kwamba aliishi katika dunia akiwa anajua hatima yake, ataletewa hii picha mbele yake. Ikiwa anakufa, aletewa hii picha mbele yake, ataona zile kheri ambazo kwamba alikuwa akizifanya duniani, ataona yale mazuri ambayo kwamba alikuwa akiyafanya duniani, ataona sala, ataona zaka, ataona ibada mbalimbali, ataona birrul walidain, ataona ihsan ila aljiran, ataona ihtiramu alkabir, ataona wema ambao kwamba alikuwa akifanyia wazazi wake, ataona ile ihtiramu ambayo kwamba alikuwa akiwapatia watu, ataona kila jambo la kheri mbele yake. Kisha malaika amwambia, sasa waona haya mazuri uliyafanya, kwa kuwa ulifanya haya mazuri, mauwaka aljanna, mafikio yako wewe ni peponi. Sasa katika hii hali akiwa katika sakaratul maut, ndipo hapo sasa anafurahi na anatamani kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume akasema, man ahabba liqa Allah, yule ambaye kwamba atapenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ahabba Allahu liqa'ah, Allah atapenda na yeye kadhalika kukutana naye. Lakin waman kariha liqaa Allah wal iyadhu billah, na yule ambaye kwamba atachukia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kariha Allahu liqa'ah, Allah kadhalika atachukia kukutana na yeye. Kaifa hadha halu, huyu hali yake ngani? Huyu ni yule ambaye kwamba aliambiwa swali hakutaka kuswali. Huyu ni yule ambaye kwamba aliambiwa funga hakutaka kufunga. Huyu ni yule ambaye kwamba aliambiwa fanya kheri fulani hakutaka kufanya kheri hiyo. Huyu ni yule ambaye kwamba aliambiwa keti ujifunze dini yako. Wewe Muislamu mzima, wewe una miaka 30 ama 40, mpaka leo unzaliwe kwenye Uislamu na bado hujajua kuswali, basi keti darasani ujifunze swala. Akawa hataki, akawa kila siku hiyo swali kwa makosa, hataki kujifunza swala yake, hataki kufanya ibada ambazo kwamba, hataki kujifunza ibada ambazo kwamba alilazimishwa yeye kuzifanya. Ilmu ya dharura ambayo kwamba ni wajibu yeye haijui, hakutaka.
Madarasa aliona kwake yeye ni taabu kuhudhuria. Sasa mtu kama vile huyu anakuja kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika gharghari, mfika roho yake kooni ataka kutoka, anaonyeshwa yale matendo yake mabaya ambayo kwamba alikuwa akiyafanya na yale mapungufu yake, akishayaona yasema achukia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wajua hakutanguliza chochote kizuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa atakuwa hatamani kukutana na Allah, hatamani kwenda mbele za Allah. Yeye hana bishara ya malaika, hana mazuri ambayo kwamba aliyatanguliza. Huyu mtu atachukia kukutana na Allah. Fakariha Allahu liqa'ahu wal'iyadhu billah, Allah naye kadhalik akachukia kukutana na yeye. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na sempuli kama vile hii. Muhasabatu nafs, muhasabatu nafs, hesabu nafsi yako ayuha almuslim. Asema Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa innama hasuna tulu al-umri, umri unakuwa mzuri, wa naf'un, na kadhalika manufaa ambayo kwamba ya umri kama vile huu, la yahsulu at-tadhakkuru walistidhkar, hupatikana huu umri mzuri na umri ambao kwamba umerefuka. Allah nkupatie umri mrefu, na manufaa ya umri hupatikana ikiwa mtu atakuwa anakumbuka na atakuwa anajitahidi. Waqtinamu lghardhi wataubati nasuh, atakayetumia umri wake kama vile huu kwa kutafuta malengo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayataka kwake yeye. Mtu yoyote kama vile huyu ambaye kwamba atakuwa na hali kama vile hii, basi umri wake utakuwa na kheri, sababu atakuwa ananufaika na umri wake. Ndo Mtume alayhi salatu wassalam aliulizwa, man khairu nnas, ni nani mbora wake, mbora wa watu, ni nani mbora wa watu? Asema man tala umruhu wa hasuna amaluhu, yule ambaye kwamba umri wake utakuwa ni mkubwa, aliishi miaka mingi, lakini miaka yote akaitumia katika kheri, akaitumia katika mambo mazuri. Huyu ndo mtu ambaye kwamba atakuwa mbora, tofauti na yule ambaye kwamba alikufa katika umri mdogo, alikuwa hajafanya kheri nyingi, hajafikia katika level kubwa. Na kinyume yake kadhalika, waman sharru nnas man qasura umru au man tala umru wasaa amalu, yule ambaye kwamba atakuwa umri wake ni mrefu, lakini matendo yake yakawa ni mabaya. Wakutana na leo watu wangapi tawafahamu kwa kuwaona na kuambiwa mtu ana miaka mingi, lakini ukiangalia mambo ambayo kwamba anayafanya mambo ya kiovu. Umri mkubwa, basi jihurumie wewe, umri wako unkwenda saa hii, basi fikiria kuhusu kiyama, fikiria kuhusu mwisho wako. Akwambia sikuenjoy mimi kwenye ujana wangu, acha saa hii ni enjoy. Wewe mzee washinda kutumia hii fursa. Allah ankupatia fursa wewe ya umri, na hii ni ishara miongoni mwa ishara mpaka shaiba zafika mvi, waona mvi lakini bado la tatanabba. Una mvi lakini bado taki kusali, una mvi lakini bado taki kufanya khairi. Shu hadha? Sharru nnas man tala umruhu wasaa amalu, umri wako kuwa mrefu lakini amali zako zikawa mbaya. Tadarak umruka alana bitauba nasuha, udiriki umri wako sahi kwa kufanya tauba ambayo kwamba itakuwa nasuha, ukielewa ya kwamba at-taubatu tajubbu ma qablaha, tauba hufuta yale yote ambayo kwamba uliyafanya katika ujana wako. Pengine uliponda vijana, msemo wa vijana, unaponda maisha, unaponda ujana. Kweli unaponda ujana wako. Wakitumia maneno haya wanamaanisha kutumia umri wao katika mambo ya lahu wala. Mtu anafanya upumbavu, anacheza michezo ya ajabu ajabu, cheza makera, draft, yeye ndio kitu ambacho kwamba yajua. Mipira tu 24 hours, hana jambo zuri ambalo kwamba alifahamu yeye. Anaweza kwenda kunyenyua vyuma vizuri, aenda gym, ajaza mwili wake mkubwa, kumbe anaunenepesha kwa ajili ya kuja kuliwa na wadudu siku ya Kiyama. Hakuna faida kuwa misuli minne, miraba minne, alafu kaa usali. Anta satakunu safi safi, huna faida yoyote. Kama kweli wataka kutengeza vizuri mwili wako, fanya ibada, fanya mazoezi, fanya ibada. Sasa wewe watumia lisali moja masaa mawili wanyenyua vyuma vizito, alafu washinda kuamka kwenda kuswali salatul fajr. Watumia muda mrefu wewe kunyenyua vyuma, washinda kwenda kuswali salatu dhuhur, salatu al-asr. Lesh hadha ma faida?
Kuna faida gani ya kuwa umevimba sasa watembea watisha watu tu? La faida fi dhalik. Lidhalika hasib nafsak, hesabu nafsi yako. Haina maana kwamba uache riyadhat. Hadhi riyadhat tusaid fi aljism, vasaidia katika mwili. Mtume wetu alayhi salatu wasalam alikuwa qawi. Umar ibn Khattab katika Taraif alikuwa ni aqwa shuja, aqwa shababi Quraish, alikuwa ni kijana shupavu wa Kiquraish mwenye nguvu. Siku moja aenda apatiwa habari, alikuwa atesa watu ambao kwamba wanasilimu, piga kweli kweli, akisikia mtu tu ansilimu aenda kumwadhibu. Siku moja kasilimu mmoja katika shemeji zake, akaambiwa bana, ndugu yako fulani ansilimu yeye na dadako. Akakimbia katika ile nyumba, afika bishahodi, akuta dada yake akiwa yosoma Qur'an. Akifika katika ile nyumba akisikiza ile Qur'an apata uzito, maneno gani haya? Maneno gani haya Allah, maneno mazito. Akasikia Qur'an, kaingia ndani, amwambia dada yake, samahani, naomba nipatie msahafu na mimi nisome. Shujaa ameingia, alikuwa na mbavu kweli kweli, lakini baada ya kusikia maneno ya Allah na ubavu wake, yeye akanyong'onyea, akawa mwepesi, akawa mlaini na ubavu wake. Hakuna mtu ambaye kwamba ana nguvu kumzidi Umar, hata kama wapiga vyuma kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukawa wewe mzito kama vile John Cena. Lakini Abu Umar alikuwa na mbavu kweli kweli, alikuwa na uzito kweli kweli, lakini amesikia maneno ya Allah fawajilat qalbi. Na wewe kweli kama kweli ni kijana shupavu, basi ukisikia maneno ya Allah moyo wako uumie. Umar kusikia maneno kama vile yale akatamani asikie, akamtaka dada yake ampatie kile kitabu na yeye asome. Dada yake akamwambia, la, siwezi kukupatia wewe ni najis. Amwambia nifanye nini? Amwambia tawadha, tawadha. Umar akatawadha, kisha akampatia kile kitabu akasoma Qur'an. Akamwambia nielekezeni Muhammad yuko wapi? Shemeji akamwambia siwezi kukuelekeza uko wapi mpaka uniahidi kama utafanya mabaya. Sema la, nataka nijue Muhammad yuko wapi. Akaelekezwa Muhammad yuko katika damu Arqam ibn Abi Arqam, kijana mdogo, nyumba yake aliitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo njoo utizame mageto ya vijana wenzetu uone kijana mdogo Arqam ibn Abi Arqam ametoa nyumba yake ikawa ndiyo majlis, ndio nyumba ya kwanza, dari ya kwanza ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam akusanyika na sahaba zake wasoma. We kijana, nyumba yako vaingia nini katika nyumba yako? Ni kipi kizuri chafanyika ndani ya nyumba yako? Hasib nafsak. Mtume alayhi salatu wassalam, Umar akatoka kaenda mpaka katika dar, nyumba ya Arqam ibn Abi Arqam. Masahaba wako pale nje, wako mashupavu kina Hamza, watu wenye nguvu za masahaba. Wameona Umar wote wakakimbia ndani, sema hankuja Umar kaja kuharibu tayari kikao. Mtume alayhi salatu wassalam akasimama mlangoni. Umar afika abisha mlango wa Mtume alayhi salatu wassalam. Hamza amwambia Rasulullah, sema tumshughulikie huyu bwana. Mtume asema la, subiri, na kuonyesha jinsi gani Mtume alikuwa na nguvu, ili sasa usione kwamba riyadhatun nafs, riyadhatun jasad si haram. Mtume alayhi salatu kuwa na nguvu. Mtume alayhi salatu wasalam akafungua mlango, akamshika Umar kwa mkono mmoja, akamnyanyua juu namna hii, akampiga kabali, mtakabali sio, akamshika kweli kweli namna hii, akamtikisa kweli kweli. Sasa na kijana mimi tunakuwa na sio mbaya, ukawa na power, ukawa na nguvu, cheza vizuri ha? Haya mazoezi, lakini na maisha mazoezi ya kawaida kuweka mwili sawa. Mtume Umar ahamaki bana, kumbe kuna mabouncer zaidi yako. Mtume akamwambia ni kipi kimekuja? Mbele ya Rasulullah, nimekuja kwa ajili ya kuja na mimi kutaka kusilimu. Mtu Umar akasilimu. Falidhalika masahaba nao walikuwa na nguvu, walikuwa na mazoezi, walikuwa wakifanya. Sasa na wewe kadhalika mazoezi yaweko, fanya mazoezi, sio kwamba ni haram, lakini eka muhasaba wa nafsi yako, eka muhasaba wa umri wako. Usitengeze tu mwili hapa duniani kisha ukawa utengeneze mwili huo kwa ajili ya akhira. Sawa? Tayib. Lidhalika al-Imam Ibn al-Qayyim akazungumza maneno haya, wa innama hasuna tulu al-umri, umri unakuwa mzuri ama yapendeza umri wa mtu kuwa mzuri, wa nafaa, yani ule umri ambao kwamba utakuwa na manufaa, liyahsula at-tadhakkur wal-istidhkar wa iqtinamu al-gharad, na kadhalika kutumia malengo mazuri, wa taubati an-nasuh, na kutubia mbele Allah tabaraka wa taala, kama qala taala, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, tunkupatieni umri, je nani antanabahi katika watu ambao kwamba watanabahi. Falidhalika kama Allah ankupatia umri na hizi amali zinazokwenda, yatakikana wewe uweze kufanya muhasaba wa nafsi yako. Kadhalika miongoni mwa waqafat katika muhasabatu nafs, Maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam alipozungumza kuhusiana na hizi a'mar, asema Rasulullah, la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'alu an umrihi fima afnah wa an ilmihi fima fa'al wa an malihi min ayna iktasaba wa fima anfaq wa an jismihi fima ablahu. Hautavuka mguu wa mtu siku ya Kiyama mpaka aulizwe kunako haya maswali. Mguu wako hautatoka katika stage hii kwenda stage nyingine, step hii kwenda step nyingine, mpaka uulizwe maswali haya na Allah tabaraka wa taala. Na Allah yatakallamu ma'ak laysa bainaka wa baina Allahi tarjaman, hakuna mtarjimu. Kama wewe wazungumza Kigiriama, wazungumza Kirabai, wazungumza Kidigo, wazungumza kinini, Allah tabaraka wa taala atazungumza na wewe lugha ambayo kwamba wewe waizungumza. Yesu ndiye alikupatia hizo lugha. Sasa utashangaa mwenyewe. Salamu ya Kigiriama Allah wewe fahamu vizuri, yeye ndo alotoa hizi. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tumejalieni makabila mbalimbali na mataifa ili muweze kujuana tu. Lidhalika sayatakallam, kama anaposema Rasulullah, ma minkum illa wasayukallimuhu rabbuh laysa bainahu wa baina Allahi turjuman. Kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala atazungumza naye ikiwa hakuna tarjama mbele yake, yuwazungumza direct Allah subhanahu wa ta'ala maneno. Lidhalik mguu wako hautavuka mpaka ulizo haya maswali, yasikize vizuri. Hatta yusala an umri, aulizwe kuhusu umri wake, fima afnahu, umri wake aliutumia vipi, umeumaliza vipi wewe umri wako? Ndio yale tuliyoyasema. Ukifanya muhasaba wa umri wako unakuta ongeza nini wewe? Miaka 20 yote iliyopita umfanya nini wewe? Miaka 30 yote iliyopita umfanya nini wewe katika jambo zuri ambalo kwamba waamini? Lau ukasimamisha mbele ya Allah ukawa na uhakika kwamba ya Rabbi, kwa jambo hili ambalo kwamba nilifanya kidogo basi 50-50 najua naweza nikapata. Falidhalika Mtume akasema ataulizwa mtu kuhusiana na umri wake, fima afna wa an ilmi, na kadhalika ilmu yake, fima faal, alifanyia vipi. Tukizungumza kuhusu ilmu, kuna watu wengine wakiangalia wasema mimi sina ilmu. Adhani ilmu mpaka wewe unaweza kuzungumza Kiarabu ama kuzungumza Kizungu ama kuzungumza hadithi na Qur'an wa tafsiri. Ilmu yako ya kujua kuwa hii ni halali na hii ni haramu utaulizwa nayo. Ilmu yako ya kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo amekuumba utaulizwa wewe. Ulivyojua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio amekuumba, madha fa'alt? Uliposikiza nidaa ya Allah akikuamrisha mambo ya kheri ukayajua, madha fa'alt? Ulifanya nini? In khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Falidhalika utaulizwa kuhusiana na ilmu yako. Wakadhalika wa an mali, na mtu ataulizwa kuhusiana na mali yake, min aina iktasaba, ameichuma wapi, ameichuma kwa misingi gani? So tafuta mali tu kwa njia yoyote, wewe tafuta mali tu, lengo lako wewe na mali tu, ukusanye mali tu. La, tizama watafuta kwa misingi gani, wachuma mali yako kwa msingi upi? Je, huo msingi anauridhia Allah subhanahu wa ta'ala? Je, huo msingi anauridhia Mtume alayhi salatu wassalam? Je, wewe wafanya halali, wafanya biashara ya halali katika biashara ambayo kwamba waifanya? Wa an mali min aina iktasaba, aliichuma wapi? Wa fima anfaqa, na aliitoa kwa lipi? Kuna mtu mwingine ana mali, ana pato zuri la mali, ana riziki yake halali, lakini riziki yake haitumiwi ila katika haramu. Mwanzo ameokoka, lakini mwisho kaja kufeli. Kweli anatafuta mali kwa misingi ya halali, yafanya kazi ya halali, lakini akipata ile mali aenda kununua pombe, apiga tembo. Akipata ile mali aenda kuitumia kufanya uzinzi. Akipata ile mali aenda kutumia kucheza kamari. Akipata ile mali aenda kutumia kupiga nini, umetaja ile mogokaa, jaba, mirungi, sijui kitu gani, bangi, ndio vitu ambavyo kama anavyojua, madawa ya kulevya na mambo mengine. Yanauma, lakini inabidi uvumilie, sababu ni haki. Haki kama vile barabara ya treni SGR, ukikaa pale ya kupitia tu. Mali unaichuma kwa halali, lakini waenda kuitumia kwenye haramu. Falidhalika utaulizwa suala hili yauma alqiyama, wa an mali, mali yako umeichuma vipi na vipi umeitumia mali yako? Je, uliitumia katika kheri? Hal idakharta malaka lillah, je, uliitumia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe ni baba, una familia, ukiitumia mali yako kulisha familia yako ni sadaka waifanya, utalipwa na Allah siku ya Kiyama.
Sio wapata mali kisha familia yako ndio yaketi maisha ya tabu. La, katika matumizi ya mali maana yake ibda biman taul, anza na wale watu wanaokuzunguka. Je, umetoa sadaka wewe? Sababu sadaqa tudfi'u ghadab ar-rabb kama yudfi'u al-ma'u an-nar. Sadaqa huzima ghadhabu za Allah kama vile maji yanavyozima moto. Sasa je, mali yako ulitumia kwa misingi gani? Kama ulitumia kwa misingi ambayo kwamba yurdhi Allah wa yurdhi Rasulullah, utanufaika nayo. Sasa haya masala wewe mwenyewe kujibu. Maluk, mali yako wewe uliipata vipi? Mtu mwingine anasema mimi sina mali, mimi maskini bana, sina mali, mwanzo tu nina kihonda changu kimoja. Akidhania Honda si mali. Honda mali, Honda mali, na utaulizwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na Honda yako ulionayo. Mtu mwingine anasema basi mimi hata Honda sina, nina baskili. Okay, baskili yako kadhalika utaulizwa nayo mbele ya Allah. Ile ni neema na mali Allah ankupatia. Mimi hata baskeli sina, mimi tu ninamiliki tu nguo. Nguo pia kadhalika ni mali. Umezinunua wapi? Umezichuma vipi? Umezipata vipi? Umezitumia vipi? Je, ulivaa kama vile Allah anavyotaka? Je, ulivaa kama vile Mtume alayhi salatu wasallam anavyotaka? Mtume anatuambia libasul muslim mathalan nisfi saq, nguo yako ilikuwa yafika katika ilikuwa yavuka katika makongo ya miguu. Isbali manake Mtume akataza kuvaa isbali nyepesi nyepesi, imamu isbali, watu wasivae isbali. Kama una isbali pandisha kidogo juu, iwe la basa, yani wapendeza vizuri tu, sawa. Sasa utaulizwa hii neema yako, mali yako ya nguo, Allah alikupatia wewe kanzu, alikupatia wewe suruali nzuri kabisa, suti nzuri kabisa, wewe ulivaa vipi? Unakuta kwamba ulivaa katika misingi ya haramu. Ulivaa suruali ambayo kwamba ya bana, ukavaa suruali ukaketi uchi, ukashusha kidogo suruali. Kijana ndio ujana unasema washusha kidogo suruali, wakati waonekana ukirukuu uko wazi. Utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ile swali yawm al-qiyama, kaifa kana hadha, ilikuwa vipi mpaka ukawa wavaa nguo wewe, Allah ankuruzuku mali ya nguo alafu ukawa waitumia katika haram. Satusala amama Allah. Sasa watu mara nyingi tukitaja mali udhania mpaka mtu awe na mali makubwa. La, mali yoyote ambayo kwamba uko nayo, wallah, hata una shilingi moja, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza min aina iktasabta, umeitolea wapi, wa bima anfaqta, na uliitoa katika misingi gani? Satusal amama Allah tabaraka wa taala. Lidhalika almawaqif mawaqif ajiba wa mawaqif sa'ba. Mwisho wa mwaka jitizame, je, uliyafanya vipi? Na kadhalika utaulizwa an jismihi fima abla, mwili wako vipi uliutumia, umeumaliza vipi? Wewe umefikia uzee na umri wako ushakuwa huwezi hata kusimama, huoni wewe, ama pengine miguu yako ilikuwa mzima. Allah atakuuliza wallahi, mpaka makovu ya mwili wako haya, hizi alama utaulizwa. Pengine ulipata alama, ulienda kuiba mali za watu, watu wakakukamata kwa kupiga mawe, utaulizwa, mbona mja wangu mimi nimekuumba ukiwa salama, haya matundu matundu meusi meusi unayatoa wapi? Utamjibu nini Allah? Utamwambia ya Rabbi, nilipata mtu mwingine nikamchukulia mali yake, wakanikamata wakanipiga. Hilo ndio jibu la zuri la kupendezesha. Ya Rabbi, huu mwili wangu nilitumia kuvuta masigara mpaka mabavu yangu yakaharibika. Allah anakuuliza, utajibu nini? Ulitumia umri wako kunywa mapombe, kulewa, mpaka ikafikia unakutana na kijana na miaka 25, utafikiri mzee mwenye miaka 52. Wajiuliza, sasa mbona wazeka kabla ya babako mwanzo? Kumbe mapombe ambayo kwamba anakunywa, umri atumia vibaya. Sasa utaulizwa kuhusu umri wako. Ayuha shab, ayuha alabd, ayuha almuslim, satusalu amama Allah, utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala an jismik, kuhusu mwili wako. Jismuka amana, Allah nkupatia wewe mwili, hukuingia mkataba na Allah, makubaliano ya Rabbi, niumbe mimi kibongebonge, niumbe mimi nimenona nona, niumbe mimi nimekonda konda, hakuna, niumbe mimi mweupe mweusi, hukuingia makubaliano hayo. Na wale wanawake pengine Allah amemuumba akiwa na rangi ya Bilali, kisha ukashangaa na kufa akiwa na rangi kama ya Abu Jahli, nyeupe. Abu Jahli kwa Marabu. Wajiuliza wewe rangi unatoa wapi? Mama yako nkuzaa mweusi wewe. Jismuk fima abla, uliutumia vipi? Katika hili hali muwafikishie dada zetu. Kadhalika wanajaribu, unakuta mtu Allah ampatia ngozi yake maskini black nzuri, unajua black nao pia na uzuri wake, lakini yeye anachukua marangi, anaenda kuchukua mkorogo ajipaka, ndio matokeo yake waja kushangaa mkorogo anapaka wa 200 200, Uso wake unazeeka mapema, unakutana na mdada maskini na miaka 30 lakini uso wake ushakuwa mweusi. Maana ile mkorogo kile ukipaka uso unakuwa mwekundu mpaka unaangukia kuwa mweusi, unakuwa mbaya. Ukimwona mpaka waogopa, pengine ukisifia ile hali yake utamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah sema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, sisi tumemuumba mwanadamu katika maumbile mazuri, lakini yeye akaona kwamba na Mungu hakuniumba mimi vizuri, akaenda kujibadilisha mwili, akaenda kujipaka mikorogo, akaenda kujiongezea manyama. Utaulizwa ayatuha al-ukhta al-karima an jismiki fima ablaitaha, vipi uliutumia mwili wako na vipi uliuharibu mwili wako. Kadhalika wewe kijana ambao kwamba ulitumia mwili wako vibaya kwa kufanya mambo ambayo kwamba yatakudhuru katika mwili wako, sayasaluka Allah tabaraka wa taala. Hasib nafsak, hesabu nafsi yako, ud ila Allah al'an, rejelea kwa Allah subhanahu wa ta'ala sasa hivi. Mumkin adhan wala nuwasil? Wasil. Tayib. Kadhalika tukimalizia miongoni mwa waqafat katika muhasabatu nafs ni al-aqil, mtu ambaye kwamba ana akili, an yatafakkara hina dukhuli al-aam al-jadid, pale mwaka mpya utapokuwa waingia, madha sayafal, atafanya nini, wa madha sayunjizu fihi min al-a'mali salihah, na atafanya amali gani katika amali njema. Manake Muislam yaish ala khutta, kuwa uwe na khutta, tengeza khutta yako, una tamaa gani wewe ufanye katika mwaka huu mpya ambao kwamba waenda. Baada ya kutizama yale ambayo kwamba uliyafanya katika mwaka uliopita, kadhalika watizama, je, utafanya nini katika huu mwaka ambao kwamba utakuja. Unatia nia. Ndio maana mmoja katika salaf alikuwa yotoka na kijana wake, amwambia yabni inwi alkhaira, ewe mwanangu nuia khairi, fa anta ma zilta fil khairi ma nawaita alkhaira, kwani wewe hutaacha kuwa katika khairi madamu umenuia kufanya khairi. Inwi alkhaira yabni, na mimi nakwambia inwi alkhaira ya akhi, nuia kufanya mambo mema katika huu mwaka ambao kwamba unakuja. Fa innaka lam tazal fil khairi ma nawaita alkhaira, hautaacha kuwa katika khairi madamu unanuia khairi. Sasa mwaka waenda, kuwa na khutta. Ya Rabbi, mimi nanuia katika mwezi kama mwaka kama vile huu nifanye khairi fulani na fulani na fulani, na kisha Allah atakuwafikisha. Ukiangalia una amali gani za khairi kufanya, ukiona wenzio mfanya amali za khairi unatamania na wewe watiania na wewe ufanye. Ukiona wenzio wanajua kusoma Qur'an na wewe mpaka leo hujui, tia nia katika huu mwaka basi unaokuja ujifunze kusoma Qur'an. Basi wewe ni mtu mzima, umri wako mpita sasa hivi tena huna time ya kuhifadhi Qur'an, una vijana wako. Mimi mara nyingi ya maneno wanayazungumza kila ninapokutana na Waislamu wenzangu, napenda kuwaambia kuna baadhi ya khairati sisi zinatupita, ama wewe kama baba pengine zilikupita kutokamana labda na malezi ambayo kwamba ulilelewa. Sasa hivi wewe ndo msimamizi, na wallahi hutakuwa tena na udhuru baada ya muhadhara kama vile huu. Hutakuwa na udhuru. Muislamu yoyote ambaye kwamba sahihi wakati hapa na hajui kuswali hatakuwa na udhuru. Mna shekhe hapa, mwalimu wenu yupo, mashekhe wapo. Mfate shekhe, mwambie mwalimu, nifundishe mimi kuswali, nifundishe mimi kufanya ibada, mwalimu wangu. Ila ukifa na sala ambayo kwamba natatilia muhimu sana sala, sababu ndiyo jambo la kwanza ambalo kwamba atahesabiwa nalo yaum alqiyama mja. Mtume asema awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yaum alqiyama as-salah, awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yaum alqiyama as-salah. Kitu cha kwanza ambacho kwamba atahesabiwa nacho bin adam yaum alqiyama ni sala. Kama sala yako itakuwa sahihi, kadhalik amali zako zitakuwa ni sahihi. Sasa jifunze kuswali leo, jifunze kuswali leo, ujue kuswali ili ukikutana na Allah subhanahu wa ta'ala ukahesabiwa swala yako ikawa iko sahihi, basi una asilimia nyingi za kufaulu, tofauti na waenda hesabu ya kwanza tu wafeli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, wewe kama una umri bado Allah ankupatia, jifunze, tia azma, ya Rabbi Huu mwaka mimi hautaisha ila nitakuwa najua kusali kama amartana ya rabbana wa kama allamana rasuluna, kama ulivyotuamrisha ewe Mola wetu na kama alivyotufundisha mtumi wetu. Nuia kusoma Qur'an ambazo kwamba ni kalamullah, ukiwa uelewa kwamba yauma alqiyama lifti ya kwenda peponi, kama alikuwa hujui nakupatia taarifa, siku ya kiyama lifti ya kwenda peponi ni Qur'ani. Sasa kama wewe hujui kusoma Qur'an, huna lifti wewe, utabaki watu waenda juu, wewe utasimama pale pale chini. Na siku ya kiyama kuna nyumba mbili tu, imma jannatun wa imma nar, peponi ama motoni. Kama hujui kusoma Qur'an, manake huwezi kupanda lifti, manake huwezi kwenda peponi. Manake nini sasa? Tuchagua mwenyewe sehemu ya kwenda. Dalil ala hadha madha yaqulu rasuluna sallallahu alayhi wasallam, yuqalu yawm alqiyama, batasema yawm alqiyama, iqra, soma, warqa, panda daraja kama kunta iqra warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilatuka inda akhiri ayatin taqra'uha. Soma Qur'ani, ratili Qur'ani, soma vizuri Qur'ani, kwani levo yako ya pepo itakuwa ni ile levo ambayo kwamba wewe utafikia na Qur'ani yako. Utaanza alhamdulillah. Sasa hapo ndo utaona faida. Sasa ukiambiwa uhifadhi Qur'an, mtoto wako aje madarasa peke yake, akipigwa tu na mwalimu kidogo, pigwa bakora mbili tatu, wanuna wewe mzazi. Wazazi wengine waja kupigia kelele walimu, amwambia zaa mtoto wako ndo mchape. Mshairi mmoja asema, la tahzan ala sibyani in dhuribu فالضرب يفنى ويبقى العلم والأدب، الضرب ينفعهم والعلم يرفعهم، ولولا المخافة ما قرأوا وما كتبوا، لولا المخافة لكان الناس كلهم شبه البهائم فلا علم ولا أدب. Usiogope kuchapwa, usiogope mwanao akichapwa. La tahzan ala sibyani in dhuribu, msihuzunike watoto wakichapwa. Wewe baba, mpeleke mtoto wako madrasa akaisome Qur'an, usihuzunike akichapwa. Fadharbu yafna, akichapa lile dharuba laisha, litaisha. Wayabqa alilmu waladabu, lakini maumivu yale yanaondoka, inabaki elimu na adabu. Adharbu yanfa'uhum, kile kipigo ambacho kwamba upatiwa watoto cha wanufaisha. Walilmu yarfa'uhum, na ilmu inawanyanyua daraja. Walaula almakhafatu ma qara'u wa ma katabu, kama sikuhofia watoto wasingesoma wala wasinge andika. Laula almakhafatu lakana an-nasu kulluhum, kama sikuogopea hawa basi watu wote wangekuwa shibhul bahaimi, mfano wa wanyama. Fala ilmun wala adabu, wakawa hawana elimu wala hawana adabu. Mnyama haufii lolote, mnyama hatishiwi na chochote. Sasa na wewe leo mzazi, muandae mtoto wako, mpeleke madrasa. Kama wewe ilikupita ukuhifadhi Qur'an, fala taqbal, Allah nkuruzuku neema ya watoto watano, basi katika hawa watoto hakuna mtoto hata mmoja ambaye kwamba atakuvisha taji siku ya Kiyama. Mwajua malipo ya wazazi ambao kwamba wanahifadhisha watoto wao Qur'an, malipo, jua malipo yao. Hawa wazazi yaum al-qiyama watavishwa mataji, tajul karama, mataji ya karama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Watauliza hawa wazazi katika hali gani siku ya Kiyama, watu wakiwa wana njaa, watu wakiwa wako uchi, watu wakiwa wana kiu, watu wakiwa hawana. Vuta picha wewe mzazi, ashangaa tu mzazi warauka katika hali kama vile hii, wavishwa taji. Huwezi kuvishwa taji ukiwa uchi, huwezi. Taji walivaa vipi ukiwa uchi? Maanake sasa wewe utastiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake ukitaka stara ya Allah, ndo Mtume alayhi salatu wasallam asema hafadhatul Qur'an, maana ya maneno yake waliohifadhi Qur'an, yulbasu abaahum tajan yawm alqiyama, wazazi wao watavishwa mataji yawm alqiyama. Watauliza, ya Rabbi, mbona tupendeza namna hii? Kwa jambo gani ambalo kwamba tulilifanya? Mbona twavaa mavazi mazuri ya Rabbi? Mbona mimi namuona mzee fulani wala hana tangu, mbona mimi na mavazi? Awambia hadha, hili ni kwa sababu mtoto wako alisoma Qur'an. Na wewe hutaki mtoto wako kumsomesha Qur'an, hutaki kumsomesha, lakini wewe watoa mapesa yote wewe wamsomesha skuli mtoto wako. Au kuwa huambiwi kwamba umtoe mtoto wako skuli. La, twataka wallahi Waislam tuna haja tupate madaktari ambao kwamba watakuwa wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasikia raha kiasi gani? Maneno napenda sana kadhalika kuyazungumza. Wasikia raha kiasi gani wewe uenda hospital ufanyiwe operation, Yule mtu ambaye kwamba tabibu ambaye kwamba anakutibu asema bismillah kabla hajaanza kukufanyia operation. Na wewe ni Muislamu. Amsikii. Amkienda kule amsikii. Watoto wanalelewa katika malezi yake. Tayeb, wenzetu wana madaktari, wana mapilot, wana viongozi wakubwa wa serikali. Wanasema si tutatesa Islam, tutatesa. Unatesa alafu una mwenzako ataenda kutetea kule. Na ambaye kwamba yuko na kutawala hana hata suratul Fatiha haifahamu, atajua thamani ya Uislamu. Sasa nani wataka kiongozi mzuri? Msomeshe Qur'an. Anatoka skuli siku za weekend mpeleke madarasa akasome. Tafutie mwalimu. Kama unapotoa mapesa yako kumpeleka skuli, kadhalika toa mapesa yako, choma mapesa yako kumfundisha dini. Tunataka tupate madakatira yakhafuna Allah, madokta wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunataka tupate wafanyabiashara ambao kwamba wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ili wasiwafanyie watu ghishi katika biashara zao. Tunataka tupate walimu ambao kwamba wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunataka tupate muhandisun, mainjinia ambao kwamba wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunataka tuwapate hao. Tutawapata wapi? Aina sanajiduhum, tutawapata wapi? Na wewe ndio utaki kumsomesha mtoto wako dini. Kawasomeshe school, lakini kadhalika wasomeshe dini yao waijue. Hatuna faida sisi akatujia mtu hapa ni injinia mkubwa, aweza akajenga ghorofa 50 kwenda juu, alafu likawa tariku swala. Mal faida? Daktari mkubwa aweza kupasua pasua tumbo la mtu na kuregesha kama lilivyokuwa, lakini la yusalli, la yaarif qala Allah qala Rasulullah. Majuniors wakubwa wenye akili nyingi, fikra zao zafanya kazi, lakini la yaarifuna Allah. Hadha la nahtajuhum, hawa hatuna haja nao, kwa sababu hana kinachomnufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu Allah akiwa hamjui Allah hatajua thamani ya bin Adam. Wewe mtoto wako ambaye kwamba msomesha, utaki kumsomesha dini yake, sio huyo huyo kesho ndo ampata mapesa mingi. Unkufa wewe hapa Mazera, yeye yuko zake huko wapi Japan, atatuma tu watu bana, mzikeni babangu basi. Ukimaliza hapo basi kazi imekwisha. Lakini ikiwa mtoto ulimsomesha dini, ulimsomesha khairat, atakukumbuka katika amali zake na katika khairi zake. Akija kuswali, mtu akiwa ni muwadhib katika ibada, anamkumbuka Mola wake, maana yake ni ajdar wa ahra an yatadhakkara abah, atamkumbuka babake katika dua, atamkumbuka mamake katika dua. Na haya ndio ambayo kwamba Mtume aliyesema, au waladun salihun yad'u lah, ama mzazi akaacha mtoto mwema ambaye kwamba yuamwombea dua, waladun salihun yad'u lah. Sasa ikiwa wewe hutaki kumwandaa mtoto wako katika mazingira, na wewe mtoto leo, vijana wenzangu pengine wasubiria mpaka babako, na wewe mhimize, madamu ushasikia haya na wewe ushaelewa, nenda kamhimize akusomeshe mambo mazuri, hata tantafia amama Allah, mpaka unufaike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika ibadallah, haya masala ni masala qawiya, ni masala mazito, na masala ambayo kwamba yatakikana Muislamu ajiandae nayo. Sasa panga khutba yako katika mwaka mpya ambao kwamba wewe waingia, watamani ufanye nini? Watamani ufanye jambo gani? Na ukiwa kweli ni mkweli katika nia yako, idha kunta sadiqan fi qalbik, ukiwa ni mkweli katika maneno yako na katika nia yako, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwafikisha. Inawezekana ukasema mimi natia nia nijenge msikiti, lakini taafikisha. Allah atakulipa malipo. Mtume alayhi salatu wasallam asema, man sa'ala Allah shahadatan bisidq ballaghahu Allahu manazila ash-shuhada wa in mata ala sariri. Yule ambaye kwamba atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala shahada kwa ukweli, akiwa kweli na imani katika moyo wake na anazungumza maneno ya ukweli, Allah atamfikisha katika level ya shuhada hata kama atakufa katika kitanda chake. Mtume alayhi salatu wasallam katika hadithi ya Jabir radhiallahu ta'ala an, siku moja Jabir wako na Mtume alayhi salatu wasallam wanakwenda katika vita. Mtume alayhi salatu wasallam akafika pahali akawageukia masahaba zake, akiwaangalia idadi yao, anawaambia Inna fil madinati larijalan ma sirtum masiratan wala qata'tum wadiya illa kanu ma'akum habasahum al-udhr. Hakika katika mji wa Madina kuna vidume. Mtume alayhi salatu wasallam akawaita vidume, la rijalan ma sirtum masiratan wala qata'tum wadiya, hamjenda pahali popote wala hamjashuka katika jangwa lolote, illa kanu ma'akum, illa wanashirikiana na nyinyi katika malipo. Habasahumul udhuru. Ni nini manake? Walitia nia ya kheri, walitia na wao nia ya kushiriki. Lidhalika, na wewe katika mwaka huu tia nia ya kushiriki khairat, tia nia ya kujifunza mambo mazuri, tia nia ya kunufaika, tia nia ya kurekebisha yale makosa ambayo kwamba uliyafanya hapo nyuma, tia nia ya kusafisha kitabu chako. Mwambie ya Rab, na kuomba ewe Mola wangu unisaidie katika amali yangu na unisaidie katika matendo yangu, kama vile niweze kuwa ni mkweli katika kauli zangu. Na Allah subhanahu wa ta'ala bi'izzati wa jalali sayusaiduk, kwa ukubwa wake na utukufu wake Allah tabaraka wa ta'ala atakusaidia. Lakin wa in adhhabta nafsaka fi mahawin falaitaka thumma laitaka ma arifta, kama utapeleka nafsi yako katika tamaa za nafsi zako, ukawa wafata matamanio ya nafsi zako, utajuta na utajuta na utajuta, pengine hata utajuta kwa nini ulisikia mawaidha kama vile haya, sababu inqata'at al-udhur. Mtume alayhi salatu wasalam aliambiwa na Allah tabaraka wa taala aseme ma alaina illa albalagh wa ila Allahi alhisab, hatukuwa sisi illa ni wenye kufikisha, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yapatikana hisab. Na mimi ninasema falyashhad rabbi anni qad ballaght, ashuhudilie Mola wangu ya kwamba nimefikisha ujumbe kama vile huu. Waliyashhad almalaika wa antum shuhudullahi fil ardh, na nyinyi mashahidi wa Allah ardhini ya kwamba huu ujumbe umefika. Ma alaina illa an na'mal, hatuna sisi illa kufanya. Inqata'at bina al'udhru, udhuru tayari sisi kwetu ushakwisha. Kufikia hapa itakuwa ni tamati ya kalima yangu na muhadhara wangu kama vile huu. Labda imamu, pengine kuna utaratibu wowote? Hamna, mafi taratibu. Inshallah tutafunga kikao changu kwa kuwashukuru ndugu zangu, hasatan imamuna, pamoja na kwamba taarifa inkuja ghafla, lakini sisi ni talabatul ilm, wanafunzi, tupendelea kila tutapofika tuweze kukutana na ndugu zetu Waislamu, tuweze kunufaika nao, kwa sababu Muislamu atakikana sehemu yoyote anakofika basi anufaike na sehemu ile, na yeye anufaike na wao wanufaike na yeye. Mimi nimenufaika kwenu kwa utulivu wenu na usikilivu wenu, japokuwa alikuwa hamna taarifa yoyote. Ni ngumu sana pengine hata town ukapata muhadhara hudhuru kama vile hii tayyiba mubaraka kathifa, hudhuru ambao kwamba mahi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewakutilieni tawfiq, mtakubali kuketi kumsikiza kijana wenu. Na mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoteremsha, kama alivyotupatia utulivu katika jilsa kama vile hii, atupatie utulivu siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba itakuwa hakuna utulivu. Nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba.